Mara nyingi ukisikia kwa mara ya kwanza kuhusiana na usafiri wa baskeli, mara nyingi unajua, mara nyingi usafiri kama huu huwaga unatumika labda sehemu za pembeni kidogo ya miji kama vijijini, lakini ni mara chache sana kusikia usafiri wa baskeli unatumika katikati ya jiji, tena ndani ya Dar es Salaam. Usistuke. Niko hapa maeneo ya Afrikana na utaratibu wa hapa ni kama unavyoona baskeli kama hizi hapa, na huu ni usafiri wa kawaida, yani haujaanza leo wala jana, uko muda mrefu zaidi. So tumekuja hapa tutembelee kidogo hawa jamaa, tuone biashara yao wanavyoiendesha, changamoto na vitu vingine kama hizo. Mambo vipi?
Bana, safi kabisa.
Uko poa?
Niko fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Omari Shabani.
Omari Shabani.
Yes.
Okay. Hii biashara una muda gani toka umeanza kuifanya hii kazi?
Hii biashara na miaka kama 3 hivi nilikuwa naifanya hii kazi.
Miaka 3.
Yeah.
Kabla ya hapo ndo wakati unaanza kufanya biashara miaka 3 nyuma, ndo ilikuwa inaanza au ilikuwepo kabla hujaanza?
Sasa ilikuwepo sana.
Toka lini?
Muda kitambo sana kwa sababu nilivyokuja hapa mimi nilikuwa nasikia kwamba basikeli na nibi kuna biashara ya basikeli. Hatimaye nikafika hapa Afrika nikaikuta kweli washikaji ambao nilikuwa niwakuta hapa waliniambia kwamba walishafanya kazi walishaiacha na wengine walishafanya kazi walishaiacha hii. Kwa hiyo hii kazi yani tunaweza kusema kwamba ina muda mwingi sana hii kazi ya basikeli hapa.
Okay. Na mara nyingi utaratibu labda wa nauli uko vipi? Yaani au inategemea na distance, kwa mfano wapi hadi wapi ni bei gani?
Yeah, inategemeana na sehemu kwamba mteja anapoelekea. Kuna sehemu ya 500, sehemu ya 700, yani maelewano tu, maelewano tu.
Ukitoka hapa hadi beach ni kiasi gani?
Ukitoka hapa mpaka bichi kuna 1000, maelewano 1500. Kuna wengine wanaenda kwa 700, yani ni hivyo hivyo tu.
Mara nyingi ukifuatilia kwenye bodaboda waga wamepewa limitation, yani kuna sehemu fulani hawaruhusiwi kufika kama bodaboda. Nyinyi kwenu iko vipi? Mnaingia sehemu yoyote au kuna sehemu hamruhusiwi kuingia?
Sasa kwa kweli sisi hatujawahi kukutana hiyo changamoto ya kuzuiliwa kwamba sehemu watu tusiingie. Sehemu zote tunaingia babu.
Au ni kwa sababu huo mnaingia hawajui kama mnafanya kazi yani ya kusafirisha watu? Pengine labda wanaweza kawa wanaona labda tu ni usafiri wa kawaida binafsi, lakini kumbe mnafanya biashara. Inawezekana ikawa hivyo.
Labda inaweza ikawa iko hivyo lakini sidhani kama inaweza ikawa hivyo, maana naona kwamba tukienda hakuna mtu yoyote wa kutusemesha kwamba wewe usiingie huko mara usifanye hivi. Hapana kabisa, haijawahi kutokea.
Changamoto ambazo mnakutana nazo sana ni zipi?
Changamoto ambazo tunakutana nazo hapa, labda unaweza kumpeleka mtu ambaye labda yani unaweza kumpeleka babe, labda ukifika kule anakuambia huu sio usafiri mara sio nini, ana ugeuzia kibao, lakini ndio kama hivyo tunakutana nazo tu hivyo hivyo.
Inatokea ikitokea hivyo unafanyaje?
Huwa inatokea hiyo. Ikitokea hivyo ukiona kwamba nakuzidi mbavu sasa unaachana naye. Kwa
Umesha kupigana na mteja?
Hapana, sijawahi kupigana. Mimi kama mimi nimeshawahi kunitokea kama mara moja tu. Nilimpeleka jamaa akafika getini akazama ndani kutoka akaniambia bwana babu wewe tembea tu, umenipa lift kwa nini na baskeli nini?
Ingawa
Mwanzo tulikubaliana tu vizuri.
mlikuwa
Tulikuwa tunaingia maeneo kwa Zena hivi.
kwa Zena. Posta kutoka hapa Afrikana mpaka posta kule mnaruhusiwa kuingia,
Hapana, kule hatujawahi kupata abiria kwenda kule.
ila hamjui kama mnaruhusiwa au mnaruhusiwa.
Hapana, bado hatujajua.
Ruti yako ndefu zaidi ambayo ulitumia kwenda umbali mrefu ilikuwa ni wapi kutoka hapa?
Ruti ambayo nilitoka hapa ilikuwa ya kwenda Kawe.
Kawe.
Kawe ya.
Kutoka hapa Kawe ni kiasi gani?
Jamaa alinipa shilingi 3000.
3000. Kutoka hapa Kawe ni 3000.
3000 ndio aliyonipa mimi.
Watu ambao wanatumia sana usafiri wenu, yani mtu anakuja kwenye baskeli, pap, anatumia usafiri wa baskeli, na bodaboda zipo, ziko bajaji, kuna taxi, kuna Uber, lakini kaja kwenye baskeli. Kwa nini waga wanakuja kwenye baskeli? Sababu kubwa inakuwaga ni nini?
Sababu kubwa tunaweza tukasema kwa sababu anaweza kaona labda bodaboda, labda kwa sababu bodaboda mara nyingi wanadondoka ovyo ovyo, anaona kwamba kija huku labda kuna usalama kidogo, kwa sababu unakuta tunaendesha mwendo wa taratibu nini, alafu tunatembelea pembeni, ndio inaweza ikawa sababu hiyo.
Hujawahi kupata ajali?
Sijawahi kupata ajali.
Wenzio hujawahi kusikia hata umepata ajali kwenye huu usafiri?
Yaani hapa hapana, labda tu vibajaji kwa sababu unakuta vinachomekea mtu, unaweza kuchomekea labda kuchi tu kidogo tu. Unadondoka kidogo, sio kwamba ajali kivile sana mtu labda kafa labda au kaumia kavunjika mguu, hapana, sijawahi kuona.
Mara nyingi ukiwa barabarani huwa kuna foleni sana. Nyinyi kuwa na usafiri wa baskeli huu, hiyo mnakaga foleni pia?
Sisi hatukai foleni.
Hamkai?
Hatukai foleni.
Pengine inaweza kuwa ni sababu ambayo inawafanya watu wapende, sababu labda pengine mnafika kwa wakati.
Ya, hiyo nayo inaweza kuwa sababu hiyo.
Inaweza ikawa sababu ya kuweza kupenda hivyo, kwa sababu hakuna sehemu ya kuweza kusimama, kwa sababu nani foleni kwa mfano kama ipo, sisi tunapenya pembeni, tunakaa pembeni, tunachana mbuga.
Sasa hivi ni saa 9. Tulipo mida ya huo mnakuwa kama wangapi?
Wengi sana hapa. Nikiangalia tunaweza tukawa kama 50 hivi, tunaweza tukafika 50 au kama sio 50 labda 45, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tuko 50 kama na mbili, wengine wakawa wamechomoka chomoka kwa size. Tunaweza tukafika kwenye 40 labda tuseme hivyo.
Kwa hiyo unaniambia ikifika hapa, kwa mfano nikifika mapema asubuhi nakuta kumejaa baskeli hapa kote.
Kabisa kabisa. Kabisa utawakuta wengi sana hapa.
Okay, mara nyingi kuna bodaboda kulikuwa kuna utaratibu wa watu wanapanda mishikaki watatu, wanne, wanne mara chache, lakini mara nyingi watatu, wawili. Nyinyi vipi pia mnapandisha mishikaki?
Hapana, mishikaki hamna. Mishikaki hatubebe mishikaki.
Ambebi kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwa nini? Wakati mimi naamini ukibeba wawili wale inakusaidia wewe, unapata hela mara mbili kwa wakati mmoja.
Na kutokana na siti yetu tunaona tunatengeneza ndogo ndogo kwa size ya mtu mmoja tu kubeba. Hatutengenezi size ya watu wawili. Ndio maana inasababisha tusibebe mishikaki kwa sababu viti vyetu vinakuwa vidogo.
Hivi inapotokea changamoto ya labda umefika kilimani, unapompeleka mteja kule kilima kile alafu ni kirefu, mteja ni mnene, huo unamshusha au inakuwaje?
Uzuri tunakopeleka kote ni bondeni, hakuna kilima wala nini. Pote ni mteremko tu.
Kote mteremko.
Kote mteremko.
Okay. Baada ya kuzungumza na mtu ambaye anafanya biashara, moja kati ya watu ambao wanafanya biashara ya kusafirisha watu kwa kutumia baskeli, lakini tukaona pia tuzungumze na watu ambao wanatumia usafiri wenyewe, ambako niko na bro hapa. Mambo vipi?
I say fresh.
Uko poa?
Niko bomba sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Steve.
Ni mara ngapi wewe unatumia usafiri?
Usafiri natumia mara kwa mara napoenda kwenye shughuli zangu kama hivi unavyoona.
Kuna usafiri wa aina nyingi, huwa kuna daladala, kuna bodaboda, bajaji. Wewe kwa nini unatumia baskeli?
Mimi natumia baskeli kutokana labda kutokana na kipato changu, afu na muda ambao napotaka kuondoka sehemu nifike kwa wakati, ndo napendelea sana kutumia baskeli.
Wewe mara nyingi huwa unakusaidia.
Inanisaidia sana yani. Mfano kama hapa nataka niende kwenye mashughuli zangu, kama hapa nikisema nipande bajaji itanichukua muda, maana kuna ile kukaa foleni. Umeona sasa ile muda wa kukaa foleni muda unaondoka yani.
Ina maana baskeli hazikai foleni?
Baskeli haikaa foleni. Unaona kama hapa nikishaongea naye tu kama hapa tumeshaelewana safari yani.
Mnapeta tu.
Unapeta.
Hamna wasi.
Hamna wasiwasi yote yani.
Kwenye mataa vipi? Ndio huwa mnasimama au na kwenyewe mnapitiliza pia?
Kwenye mataa yeye mwenyewe anajua anavyofanya yani.
Huwa anafanya vipi? Maana kama una uzoefu mara nyingi unajua wanapitiliza au wanasimama.
Apitilizi, anapoona kama taa zimeruhusiwa kama gari za kwenda hivi, lazima naye kwanza nani asubirie kwanza yani.
Kuna watu huwa wanaogopa kutumia baskeli, wengine wakiona labda naweza nikapata ajali kwa urahisi. Unamhakikishia vipi usafiri huu ni mzuri na uhakika, na ndio maana huwa unautumia?
Kwa swala la ajali bwana, ajali kwanza siku zote anapanga ni Mungu. Ila kwa asilimia kubwa baskeli ni mara chache sana yani. Kwa sababu wao wanawachukulia kama watembea kwa miguu tu. Kwa hiyo ni vigumu. Yani inatokeaga tu lakini kama bahati mbaya, lakini so mara kwa mara sana yani.
Sasa hivi unaelekea wapi?
Hapa naelekea na Mbezi Beach huko.
Kwa hiyo tukimaliza hapo unatembea.
Hapa natembea tu kama kawaida yani.
Goma linawaka. Noma.
Yaani fresh tu yani.
Poa.
Haina neno. Poa. Poa unachukua.
Eh bwana, mimi naitwa Davis Tamata, Mr. Facts, na nafikiri umejua vizuri kuhusiana na huu usafiri wa baskeli ndani ya jiji la Dar.